Ni Oktoba 8 ya mwaka 2025. Hii ni ripoti kutoka mkoani Tabora. Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Nzega mkoani Tabora imemhukumu mkulima na mkazi wa kata ya Mbagwa wilayani humo Boniface Matare kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti kijana mwenzake mwenye matatizo ya akili. Awali, wakili wa serikali Enoch Kigola alieleza mahakama hiyo kwamba mnamo Agosti 19 mwaka huu majira ya usiku katika kata ya Mbagwa nyumbani kwa kijana huyo aliingia na kumlawiti mwenzake. Mahakama imeridhika na ushahidi uliotolewa mbele ya mahakama hiyo, hivyo imeridhia Boniface Matare aitumikia adhabu hiyo miaka 30 jela. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Nzega Nasla Mkadamu ambaye amesema adhabu hiyo itakuwa fundisho kwake na kwa watu wengine wenye tabia kama hizo. Nasla aliendelea kuiambia mahakama kwamba vitendo vya ubakaji na ulawiti vimekuwa vikitokea mara kwa mara wilaya ya Nzega na adhabu hizo zitakuwa fundisho kwa wengine. Yohana Mashauri, Open Online Media.